Karibu mtazamaji wa Lukio TV, tutakuwa nami Husna Musa Rashidi hapa Mbeya University of Science and Technology, tukiwa kuna exclusive ya kijana mwenzetu aliyegundua mambo muhimu sana ambayo atatusaidia hapa mbeleni nchini kwetu. Kwa hiyo kabla sijaanza, ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe ni nani na amefanya nini, ili tuweze kupata mambo mengi sana kujua kutoka kwake. Karibu.
Kwa jina naitwa Anangisye Mwakyusya, ni mwanafunzi wa hapa MUST, Mechatronics MTL5.
Oh, kwa ngazi ya diploma, sio?
Yeah, diploma.
Vizuri. Naomba utuelezee hii kitu yako hapa ambayo tunaiona hapa ni nini, ili watu wapate kujua. Kuna watu hawafahamu chochote, wanaona tu taa, wengine wanaweza wakasema ni wiring, hatuelewi.
Yeah, of course mtu akiangalia anaweza asielewe inafanya kazi gani, lakini kiuhalisia ni kwamba ni system ambayo inawekwa katika nyumba ya mtu. Kwa lugha rahisi tunaiweka nyumba ya mtu kiganjani. Anakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile nyumbani kupitia simu yake ya mkononi. Aidha kuwasha taa za nje, taa za ndani, labda ni fan, heater, TV. Lakini pia anaweza kawasha mziki, yuko mbali na nyumbani anawasha mziki, ili mradi tu kwa ajili ya usalama, watu wajue yuko nyumbani lakini hayupo. Yeah.
Sasa kwa mimi hapa, kwa sababu mimi pia ninafahamu kidogo kuhusu haya mambo, hii ni innovation au creation?
Of course ni innovation kwa sababu kulikuwa na project kabla ya hii ambazo zilikuwa zinatumia Bluetooth, zingine zilikuwa zinatumia Wi-Fi. Lakini ilikuwa ni limited range ya 100 meters pekee. Kwa hiyo hii hapa ni innovation kwa sababu nimeongeza distance. Badala ya kwamba mtu awe nyumbani, sasa anaweza akafanya hata akiwa mbali na nyumbani.
Mtazamaji, tunaposema innovation ni ubunifu, kwamba kitu kilikuwepo ila kinaongezewa njonjo, mbwembwe na ubora zaidi, lakini creation ni kutengeneza kitu kipya kabisa. Kwa hiyo hiki kilichotengenezwa ni ubunifu wa system ambazo zilikuwepo zamani. Kama anavyosema, system za zamani zilikuwa kwamba zinatumia umbali wa mita 100 tu, lakini ya kwake inatumia umbali mrefu. Umbali wa kiasi gani?
Ni kwamba popote pale duniani unakuwa na uwezo wa kuoperate nyumba yako. Otherwise utoke nje ya dunia utaweza kufanya kazi kwenye system yako.
Sasa kwa mfano nataka hiyo ni kwamba ni mtu ana download kitu au ni system ambayo unamwekea wewe mwenyewe? Nashindwa kuelewa hapo, na watazamaji nahisi wanashindwa kuelewa inakuwaje.
Hapana, huwezi ukaidownload kwa sababu ukiingia online hautaipata. Ni mimi mwenyewe ninaitengeneza, mfumo nautengeneza mwenyewe, na lazima nije nifunge hii system katika nyumba yako, na baada ya kuifunga ndipo nitakupatia hii application kwa ajili ya matumizi, kwamba utakuwa na uwezo wa kuitumia endapo nimekupatia mimi.
Vizuri. Wakati unatengeneza hii kitu uliwaza nini exactly? Yaani ulifikiria nini? Maana unasema kitu ukitaka kutengeneza uliona tatizo fulani ndio mpaka ukaitengeneza. Wewe ulifikiria nini exactly?
Ni kwamba tunakuelekea ni kwamba Watanzania tunaenda kuwa busy sana na kazi kulingana kwamba tumeingia katika uchumi wa kati, lakini pia pesa imekuwa ngumu, watu wameamka na kuanza kufanya kazi. Hivyo watu watakuwa busy sana katika kazi na watashindwa kufanya vitu ambavyo wangetamani kuvifanya wakiwa kazini. Wangetamani kuvifanya lakini hawawezi kuvifanya kwa sababu hawapo hapo. Aidha mtu anaweza akawa ofisini lakini ameacha friji nyumbani na juice au matunda, na alitamani kwamba atakaporudi nyumbani akute tayari labda vile vinywaji vimepoa. Atafanyeje? Hana mtu wa kumwagiza nyumbani. Hivyo kupitia simu yake ya mkononi atakuwa na uwezo wa kuwasha friji ili atakaporudi akute vinywaji vimepoa na kadhalika.
Vizuri. Haya, kwa hii inawasha electronics yoyote, kwamba ni feni, ni friji, ni chochote ambacho kitakuwa ni kinatumia umeme.
Ili mradi tu kitumie umeme.
Umewalenga sana sana watu wa aina gani? Kwa sababu sijaelewa, maana cost zake inaonekana kama ni very costful kwa mimi ninavyoona, sijajua wewe.
Ni kwamba nimelenga kuanzia mtu wa chini kabisa at a family level mpaka mtu wa juu kabisa kwa level ya viwanda na factories. Kiujumla ni kwamba gharama yake si kubwa sana kwa sababu ni ina cost 250,000. Hivyo ni gharama ambayo Watanzania wanaweza kuafford na haina operating cost kwamba nitakapokufungia inakuwa ya kwako. Kiuhalisia ni kwamba huwezi ukapanda mti wa mtunda jioni na asubuhi ukachuma tunda. Hivyo nilianza nayo toka muda mrefu, toka nipo mwaka wa kwanza. Lakini kuhusiana na swala zima la innovation ni kwamba sijaanzia hapa. Toka nipo huko nilikuwa napenda kufanya vitu vinavyohusiana na umeme.
Kwa ni kipaji chako kwamba umekuja MUST kwa sababu ya engineering ya mechatronics, kwa hiki ni kipaji chako.
Naamini hivyo.
Aha, vizuri. Na mtazamaji, kama unavyomsikia, anaonekana Ana uweredi na mambo anayoyafanya, hajaanzia hapa. Na ni kweli huwezi ukaanza leo kitu ukipanda kesho kiote. Kila kitu kina mwanzo mzuri, kama ilivyo mchicha, ilivyokuwa kina kila kitu, kwamba kitaka kupanda tutakiwekea mbolea, tutamwagilia ili mambo yaende sawa. Kwa huyu kijana hapa anaonekana kwamba ana weredi na anachokifanya na hajaribu, anajua. Kwa mimi ningependa kwanza utuonyeshe jinsi ambavyo inafanya kazi ili niendelee kupata maswali mengine, maana naona nina maswali mengi sana ambayo sitayamaliza sasa hivi.
Yeah. Kwa kama tunavyoona hapa, naweza nikawasha labda taa nyingine hapa, nikitaka kuiwasha nayo ikawaka kama inavyowaka. Nikitaka kuzima labda hiyo feni, nitagusa tu kwenye simu yangu nayo itazimika. Na hizo taa pia naweza nikazizima hapa kupitia simu yangu ya mkononi kama nilivyokwisha kuonyesha.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hiyo ndo system ya Anangisye. Ni system nzuri sana. Anangisye, unaweza kuambia watu unaweza kupataje ili waweke hii system, uambie Watanzania, au kama kuna legal information mpaka uzipate ndio unaweza ukawekea watu kwenye nyumba zao.
Hapana, hii ni si kwamba ni uhalifu. Huu ni mfumo ambao mtu anaweza kautumia tu nyumbani. Ni sawa na vitu vyovyote vile, ni sawa na mtu amenunua friji, hahitaji kwenda kupata kibali TANESCO ili kwamba alitumie friji lake.
Sawa.
Ndio.
Watu wanakupataje sasa? Huenda watu wamevutiwa na wewe, maana Watanzania wengi wanakutazama sasa hivi kupitia Lukio TV.
Yeah. Mimi napatikana hapa Musti, lakini ukitaka kunipata mimi kama mimi specifically, na nitatoa mawasiliano yangu ambayo ni 07 45 154 939. Napatikana kwa hiyo namba.
Jamani, kama mlivyomsikia Anangisye, mnaweza kumpata kwenye hiyo namba aliyoitaja hapo. Unaweza ukawa unarudisha rudisha nyuma kama hujaisikia vizuri ili uisikie vizuri. Mpenzi mtazamaji, naomba kwamba tuwe tuna appreciate kazi za vijana wenzetu kama hivi Anangisye anachokifanya ni kitu kizuri sana sana. Kusapotiana sisi kama sisi ni kitu kizuri mno. Mimi Anangisye napenda kukupongeza sana kwa kazi yako, ni kazi nzuri sana sana.
Nashukuru sana.
Ni una kipaji, naweza kusema hivyo, una kipaji na una weledi, na ninakuombea uzidi kufanya hivi na vingine. Ninaamini kuna mengi sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, kama alivyosema Anangisye, utampata kwa namba yake hiyo aloitaja, na bila kusahau kwamba unaweza tena ukasubscribe kupitia channel yetu ya Lukio TV, na bila kusahau wadhamini wetu Eco Water kwa maji safi na salama. Naitwa Husna Musa Rashidi, asante na karibu tena kwenye Lukio TV.